Nitumie nafasi hii msikilizaji kukaribisha kwenye sehemu ya 5 ya msimu wa pili wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Asali Haitiwi Kidole, Inalambwa kwa Ulimi. Simulizi hii tulikuwa tumeishia pale katika sehemu ya 4 ni ambapo Maradhi alikuwa anafika hospitali na akamwai Amina pale na kuja kumwambia taarifa za bibi wa kuitwa Siwema ambaye alikuwa amechanganyikiwa na kumtaja Radhia muda wote. Lakini mara baada ya kwamba Radhia alikuwa ameenda kwa mganga akishirikiana na Idi Kipalago. Na mganga kama hapo masharti kwamba dawa anayopatiwa pale kwenda kumwekea huyo bibi wa kuitwa Radhia, ambaye alikuwa amempigia simu Radhia kwamba ataenda nyumbani kwake kwenda kumtembelea na kumsaidia kupika. Lengo lake ni kumwekea dawa hiyo katika chakula. Shida mganga ni kwamba hataki mtu mwingine yote kuweza kuiona hiyo dawa kabla hajaifanyia kazi ambayo alikuwa ameagizwa na mganga. Tena ambaye zaidi akaambiwa kwamba haitakiwi ishikwe na mikono ya mtu ambaye ametoka kufanya mapenzi. Lakini yeye akawa amemshtua yule basho wake yule mchepuko wake kama amekuja pale wakapiga show, lakini mwisho wa siku ile dawa ikaanguka wakati wanaendelea kuwashiana moto pale, na ilivyoanguka kaishika wakati bado kwa katika shughuli hiyo ya kufanya mapenzi, kwa kama ameharibu masharti na mwisho wa siku akawa amepelekea kuchanganyikiwa. Kilichomkuta msikilizaji na kuendelea kubaki na mimi hapa, kwa sababu upande wa kina Edgar walikuwa wanamsubiria huyo bibi wa kuitwa Siwema aende kuwapikia, na hata Edgar kama amerudi nyumbani na wageni wake, wageni wa faida waliokuja na zawadi nyingi sana kuja kumpatia bibi huyo wa kuitwa Radhia. Kilichoendelea msikilizaji, baki na mimi ni kujuze katika sehemu hii hapa ya 5 ya msimu wa pili. Acha burudani ile. Edgar Bongo ndo mtunzi, director ndo msimuliaji, Simulizi Mix ndo andaji ndani ya SMX hapo, na kunaipata mpaka mwisho kabisa. YouTube channel Simulizi Mix, ukisha subscribe kuendelea kupata mwendelezo wa simulizi na nyingine nyingi tu. WhatsApp ni 0677062012. Naam. Lisali moja baadaye kila kitu kilikuwa kimekwisha na wageni wakawa wameanza kutawanyika kurudi ofisini, kurudi nyumbani kwa Edgar msikilizaji. Radhia, umewasiliana na dadako mbona mpaka sasa bado hajafika? Au alikuwa anakutania? Aliuliza Edgar wakati akiwa anatazama gari la mwisho kutoka nje ya gate. Hapo ndipo Radhia alipokuwa amekumbuka kwamba simu yake alikuwa ameiacha chumbani. Ninachojua mimi dada hajawahi kunitania. Kila anachokiongea na mimi huwa anakuwa amedhamiria. Kiwe kibaya au kizuri. Japo hajawahi kunitendea jambo zuri. Lakini anaweza kuwa amenipigia simu halafu akanikosa maana nimeiacha chumbani. Anasema Radhia kwa anaingia ndani. Kabla hawajapiga hatua kadhaa wakiwa wako ndani, Edgar kama amenyanyua Radhia juu juu na kuanza kupandisha naye ngazi kuelekea naye chumbani. Huku Radhia akizungusha mikono yake shingoni kwa mpenzi wake na kuondoa wazo la simu lilikuwa limetekwa na msisimuko uliokuwa umeletwa na hamu ya dudu. Lakini Edgar bado na kumbukumbu sahihi, maana alipokuwa amefika chumbani anamweka Radhia kitandani kisha anaelekea kwenye kochi na kuichukua simu ya mpenzi wake huyu. Tizame kwanza kama amekupigia, alisema Edgar huku anampatia simu Radhia, naye akawa ameanza kuvua shati lake ikiwa ni moja kati ya maandalizi ya kula kitumbua. Radhia ni kama hakuipa kipaumbele sana simu ile, japo aliibofya na kukuta kuna missed call kadhaa na ujumbe, lakini macho na mawazo yalikuwa hapo kwa Edgar. Missed call ya Amina, alijisemea Radhia baada ya kuona jina la mpigaji wa simu, namba ambayo ina miaka kadhaa haijampigia hata siku moja, namba ambayo toka alipokuwa amepewa ni yeye tu aliwahi kuipiga mara mbili na sio mwenye namba kumpigia. Ni nani huyo Amina? Anauliza Edgar ambaye alikuwa anamalizia kuvua shati na kufuatia singlet. Ni rafiki wa dada Siwema. Tena ametuma na ujumbe. Anasema Radhia ukiwa anafungua SMS yako ametuma na Amina. Edgar anamtazama Radhia ambaye anamuona akiwa anasoma ujumbe kimya kimya, huku anakunja uso kwa mshtuko. Hata alipomaliza anabakia akiwa ameachama mdomo wazi kwa mshangao na mshtuko. Bila kuuliza, Edgar kama amechukua simu kutoka kwa Radhia na kusoma ujumbe uliokumshtua Radhia. Njoo Mnazi Mmoja haraka sana. Siwema ameletwa hapa anaonekana ameweuka. Ndivyo ulivyokuwa umesema ujumbe huo. Inawezekana vipi? Si uliongea naye tu jana jioni? Au anakutania? Akauliza Edgar huku akiwa anaweka simu kitandani. Sidhani kama ananitania. Labda kuna jambo jingine kubwa zaidi. Ila kuja nimpigie simu kwanza mama. Anasema Radhia ambaye uso wake unaonekana kupoa ghafla. Huku anachukua simu kitandani, Edgar anamzuia. Hapana, ni vyema kama utafika kwanza hospitali kuona kinachoendelea, kisha utoe taarifa nyumbani. Alishauri Edgar, na hapo haraka sana akaanza maandalizi. Dakika baadaye wote walikuwa wako ndani ya gari pamoja na walinzi wao wawili, yani wa kike na wa kiume. Dereva wao, safari ya Mnazi Mmoja ikaanza. Huku njia nzima Radhia ambaye anaonekana wazi kunyong'onyea huku akiwa anajiuliza nini ambacho kimempata dada yake. Muda wote alikuwa amejiegemeza kwenye bega la Edgar. Ungejiuliza ni wapi alipokuwa ametoa ujasiri wa kujidekeza kwa namna hiyo.
Ukweli ni kwamba hii ilikuwa ni tabia ambayo iliibuka ghafla kwa Radhia, hasa kutokana na upendo wa hali ya juu wa Edgar, upendo ambao unamfanya yeye mwenyewe ajikute toka alizidi kumpenda sana kijana huyo, ambaye alimuona ndiye mwanaume sahihi na ndiye mtu ambaye akiwa naye anajiona yupo salama, kiasi cha kufanya vitu ambavyo hakuwahi kufikiria kama atakuja kuifanya mbele za watu wengine, ukiachilia vile wanavyokuwa wanafanyana wakiwa chumbani. Naam, mida hii kijana Idi Kiparago alikuwa yuko dukani kwake, amekaa kwenye kiti ndani ya duka, anaonekanika wazi kujawa na mawazo mengi sana ambayo yalikuwa kimnyima amani. Kwa haraka ungejua kwamba anawaza kuhusu kitendo cha Shabani kwenda kumchukua mke wake hospitali. Lakini haikuwa hivyo, maana hata mwenyewe hakuonesha kumjali mke wake wala mtoto, ambaye toka alipokuwa ameona juzi asubuhi ndo alikuwa ameenda leo. Ukweli huzuni ilikuwa ni juu ya tukio la leo, maana alihisi ya kwamba ni wazi Siwema amekiuka masharti ya ile dawa aliyokuwa ameitoa mganga. Kwa nini hajafuata masharti? Na maana ndo tunamwacha Radhia anakula raha na yule mshenzi. Anajisemea Idi akionyesha wazi kwamba hafikiri wala kuhofia chochote kilichomkuta Siwema. Idi anawaza jinsi alivyokuwa amemuona Radhia mara ya mwisho, namna jinsi alivyokuwa amenawiri na kuzidi kupendeza. Asiwezi kubali yule mjinga nishinde. Anajisemea Idi kwa sauti yenye hasira na machungu kweli kweli, akionyesha wazi anaumia rohoni mwake. Yule Rafa aulize wenzake wa kina Shabani ndio atanijua mimi ni nani. Anajisemea Idi ambaye hapo anakumbuka kitu kilichotokea hospitali leo asubuhi. Yaani vile alivyomuona Shabani pale hospitali huku mke wake Ashura akiwa anaondoka na dadake Aziza. Hao nao dawa yao ipo jikoni. Kwanza jioni naenda kwa Aziza. Naenda kumshikisha adabu huyo mwanamke. Naona bado anajifanya kuwa karibu na huyo mshenzi, ndio? Eti anajiita mume wa Ashura. Ina maana kwamba bado anatamani awe mke wake, si ndio? Anajisemea Idi ambaye alikuwa anaendelea kuwaza. Hivi kwa nini sikumwambia yule rafiki yake Siwema kwamba Radhia na yule mshenzi ndio ambao alimroga Siwema? Eh? Anajiuliza Idi ambaye alijikuta akiwa anatabasamu kwa kuona kwamba lilikuwa ni wazo moja zuri sana kuwagombanisha na familia wa Radhia, maana anajua kwamba Mama Mariamu na wakina Mariamu wakisikia hivyo lazima moto wake. Kazi sana. Mwingine nikaongea naye. Najua yule lazima atawaambia kina Mariam. Akajisema Idi na kuinuka kutoka kwenye kiti na kutoka nje ya duka, akachukua baskeli yake na kuondoka kuelekea Mnazi Mmoja. Gari ya kina Edgar inasimama nje ya jengo la hospitali upande wa VIP. Edgar na Radhia wanashuka kutoka kwenye gari sambamba na walinzi wao ambao wanaelekea moja kwa moja kwenye ofisi ya mganga mkuu ambaye wanaambiwa yupo na mgonjwa upande wa emergency. Kwa maelekezo ya msaidizi wa mganga mkuu, mgonjwa mwenyewe ni Siwema, hivyo nao pia wanaelekea upande huo. Atapofika chumba cha dharura alichokuwa anatibiwa Siwema, walinzi wakabakia nje, kule ndani akaingia Balozi Edgar na Radhia. Na walipokuwa wameingia ndani walimkuta Mama Radhia akiwa na madokta na nesi wakiwa wanahangaika na Siwema, ambaye licha ya kumchoma sindano ya usingizi lakini haikusaidia hata kidogo. Kati ya wale manesi alikuwepo Amina. Nyie wanaume badala ya kunito, nyie mnafunga funga kamba hapa. Kwani hamjui kwamba nina hamu ya Hayo ndio maneno ya kwanza kabisa ambayo Radhia na Edgar walikuwa wanayasikia kabla hata kumfikia Siwema aliyekuwa amelazwa kitandani huku amefungwa kwa mikanda maalum. Radhia na Edgar wakatazamana usoni kwa mshangao kabla Radhia hajamtazama mama yake ambaye alikuwa akimtazama kwa macho ya kumshangaa kwamba amepataje taarifa. Radhia na Edgar akawa anatembea kusogea kitandani karibu Mheshimiwa Balozi. Anakaribisha mganga mkuu huku madokta wengine wakiwa wanaendelea kuchukua damu kwa ajili ya vipimo zaidi. Asante mzangu, poleni. Vipi, mmegundua chochote kile? Anauliza Edgar, na hapo ni kama Siwema anagundua kwamba kuna watu walikuwa wameongezeka mle ndani. Mara aligeuza uso wake na kuwatazama. Tumechukua vipimo vya mwanzo, hakika hatujaona tatizo lolote lile, zaidi ya kiwango kidogo tu cha ulevi wa pombe, alisema mganga mkuu ambaye alionyesha uwazi kumfahamu Edgar. Wakati huo Siwema alikuwa bado amemkazia macho Radhia, akionyesha wazi kabisa chuki na hasira kali sana, kiasi cha watu wengine kuanza kuhisi hatari zaidi, hasa kutokana na maneno ambayo Siwema alikuwa akiongea muda wote. Radhia naye akamtazama dada yake ambaye bado alikuwa amemkodolea macho. Dada, ni mimi Radhia hapa. Nini kimetokea? Anauliza Radhia, na hapo mama Radhia anamsogelea Radhia haraka sana, maana alihisi kinachofuata ni nini. Afadhali umekuja mwenyewe, maana nimeambiwa niache nje kwa kuwa amekataa, alisema Siwema kwa sauti kavu yenye kila dalili ya chuki. Radhia akamtazama mama yake. Ni kweli jana alinipigia simu akaniambia leo anataka kuja kunipikia, alisema Radhia, na hapo mama yake akawa ameshtuka na kumtazama mwanae kama vile ameona kitu cha ajabu, lakini kabla kusema lolote Siwema akawa amewahi. Ndio nitaka nije nikupikie, halafu nikuwekee dawa kwenye chakula uwe chizi, uachane na mumeo unayejidai naye. Hapo kila mmoja katazama na mwenzie kwa macho ya mshangao.
Chumba kizima kilitulia kwa sekunde kadhaa, kila mmoja akitafakari maneno ya Siwema. Hapana dada, utakuwa unanitania. Usijali, utakaa sawa tu. Alisema Radhia akionekanika kuto kuamini alichokuwa anaongea dada yake wa kambo. Unaona dharau zako Radhia? Yaani mimi nimepoteza hela zangu kwenda kwa Babu Chongo, alafu unasema kwamba natania? Mkoba wangu uko wapi nichukue dawa nikulishe uwe chizi wewe? Alisema Siwema kana tikisa kwa kujaribu kuinuka na kushindwa kufanya hivyo kutokana na ile mikanda ambayo alikuwa amefungwa nayo. Maneno yale yalimfanya Radhia ashindwe kujizuia na kuanza kuangua kilio cha chini chini. Mamake ambaye bado alikuwa ametoa macho kwa mshangao anasahau kumtazama binti yake Radhia, anasogea kwa Edgar na kujiegemeza kifuani kwake. Dokta, vipi kuhusu dawa usingizi? Kwa nini msimchome wakati mnaendelea na matibabu? Akauliza Edgar ambaye aliona kuwa shemeji yake anaongea vitu vya ajabu. Tumemchoma sindano 3 hazijafanya kazi. Tunahofia kuongeza zaidi zinaweza kumzima mapigo ya moyo, alisema dokta akitoa ufafanuzi. Wakati watu wengi walikuwa kimya wanajiuliza kuhusu maneno ya Siwema ambayo licha ya kuyaongea katika hali ya uchizi, lakini aliongea bila kusitasita wala hata kubabaika. Samahani dokta, naomba tuongee kidogo pembeni, alisema mama mmoja hivi mtu mzima, ni mmoja kati ya wale wauguzi wa kike. Wakati wale wauguzi wa magomeni walikuwa wameshaondoka. Dokta mkuu na yule mama wakawa wamesogea pembeni, wakawa wamewacha baadhi ya madokta na manesi. Wakawa wameduaa tu kwa kile walichokuwa wanakisikia kutoka kwa Siwema. Radhia, hupaswi kwa hivyo. Ni vyema ukaomba tu kwa imani yako ile dada yako awe sawa, alisema Edgar kwa sauti tulivu yenye kubembeleza, huku Amina ambaye bado alikuwa yuko mle ndani akimtazama Radhia safu anajidekeza kwa mume wake na kujua ni kwa nini Siwema alikuwa anaweseka juu ya mdogo wake huyo. Hebu nione kwanza, najifanya dekeza kwa mume wake au kwa sababu una hicho kimimba chake, si ndio? Tena nikitoka hapa lazima nikuwekee dawa kwenye chakula uachane naye, tuone kama utaendelea kulika wewe. Alisikika Siwema huku maneno hayo yakiwafanya waliokuwepo mle ndani kuhisi chanzo cha haya mambo yote ni nini. Wewe mwenyewe unaona unachokisema. Unadhani kwa nini amekuwa hivi? Alisema Radhia, na hapo mama Radhia akawa amewasogelea Edgar na Radhia. Samahani baba, naomba tuongee hapo pembeni kidogo, alisema mama Radhia huku akiwa anamtazama Edgar ambaye ni mkwe wake. Sawa mama, alisema Edgar ambaye alimshika Radhia vizuri na kuanza kutembea naye huku kumfuata mama Radhia ambaye alikuwa anatembea kuelekea kwenye mlango. Wote wanatoka nje ya chumba kile ambako ukiachilia walinzi wawili wa Edgar na Radhia, pia waliweza kuwaona dokta na yule nesi ambao walikuwa wakiongea kwa sauti ya chini wakisikilizana na kusisitizana kwa umakini mkubwa sana. Ni wazi walikuwa wanajadili jambo nyeti sana. Lakini walipokuwa wameona pia kina Radhia wakaacha kuongea na kutazama kwa sekunde chache, huku wakiwa wanapeana ishara fulani hivi, ni kama walikubaliana jambo fulani. Maana dokta aliwatizama kina Radhia. Samahani jamani, tunaweza kuongea kidogo? Akauliza dokta, na hapo Radhia kama amemtizama Edgar kabla hajamtazama tena dokta. Nilikuwa na maongezi na hao wanangu hapa, lakini tunaweza kuongea tu kwanza, alisema Radhia. Na hapo dokta kama amemtizama yule mama nesi, ni kama alikuwa anamuomba ruksa ya kuongea, naye akampa ishara ya kukubali kwa kichwa. Kwa jinsi inavyoonekana hili swala la binti yako inabidi tuliangalia kwa upande wa pili, alisema dokta kwa sauti yenye wingi wa tahadhari. Una maana gani dokta? Au hospitali hii imeshindwa kugundua tatizo? Aliuliza. Alikuwa ni Edgar. Ukiachilia kuto kuona tatizo kwa mgonjwa, ila kuna uwezekano mkubwa tatizo lake likawa sio la hospitali, alisema dokta pasipo hata kufafanua. Ni wazi Edgar alikuwa hajamuelewa, maana alimtazama Radhia kwa macho ya mshangao kama vile anataka kujua kama yeye ameelewa. Inaweza kuwa kweli baba, maana maneno anayoongea Siwema anaonyesha kabisa kama kuna kitu kilitokea, alisema Radhia, na yule nesi akahakika kama dakia. Na maneno anayoongea sio ya kuyapuuzia hata kidogo. Ni wazi kuna ushirikina ndani yake, akasisitiza yule nesi. Radhia na Edgar wakatizamana kwa macho ya mshangao. Kwa hiyo ni nani atakuwa amefanya hivi na ili iwe nini? Anauliza Radhia kwa sauti yenye mshangao na mshtuko. Kwanza tujathibitisha hilo. Pia lazima tujue kwamba ukweli wa haya mambo hujulikana kwa waganga wenyewe. Na isitoshe Siwema amemtaja Babu Chongo, alisema yule mama nesi. Wewe Babu Chongo ndo nani? Aliuliza Edgar kwa ambaye ni kama alikuwa haamini kabisa kinachoendelea. Huyo ni mganga maarufu sana hapa kisiwani. Anapatikana huko Donge, alijibu yule mama nesi. Sasa tutathibitisha maneno yake, akauliza Radhia akiwa anamtazama dokta. Nadhani amesema na dawa kwenye mkoba wake, inabidi tutazame hiyo dawa kama kweli ipo, alisema dokta. Lakini wazo hilo likawa limepingwa na yule mama nesi. Hapana, hatuwezi kupekua mkoba wa Siwema, maana hatujui kilichomsababishia yawe hivi. Ni vyema yeye na mkoba wake vipelekwe kwa mganga, alishauri nesi mama mtu mzima, na wote kama ilikubalia. Lakini lazima nimjulishe babake na mamake, alisema Radhia huko akiwa anatoa simu yake na kuanza kupiga kwa mume wake. Wakati wa Edgar na Radhia walikuwa wanaongea na walinzi wao, ili kuratibu namna ya kupeleka Siwema kwa mganga Chongo pasipo watu wengine kujua swala hilo, maana watu manesi wa mle ndani hawakutakiwa kujua, ikiwa ni pamoja na Amina ambaye alikuwa na hamu ya kujua kinachoendelea, kwa kuona kwamba ingelikuwa ni aibu kwa mzee Makame na familia yake. Naam, dakika 20 baadaye tayari habari zilikuwa zimeshawafikia wazazi wa Siwema, yani baba na mama yake. Wa kwanza kupata taarifa hizo alikuwa ni mzee Makame ambaye alipigiwa simu na mke wake mdogo, yani mama Radhia. Na mzee Abedi Makame akaenda kwa mheshimiwa rais na kuomba udhuru wa kwenda nyumbani kushughulikia tatizo lake la kifamilia. Hata baada ya kutoka ofisini, mzee Makame akaelekea nyumbani ambako alimkuta mke wake anaendelea na kazi zake ndogo ndogo akishirikiana na mabinti zake wawili, yani Mariam na Zuhura. Walipomwona mzee Makame waligundua kwamba mzee huyu hakuwa sawa, kwa maana alikuwa anaonekana wazi kunyongea. Baba Mariam, vipi, kuna tatizo? Mbona mapema sana alafu kama vile umekosa amani? Akauliza Mama Mariam ambaye alikuwa akimfuata mume wake chumbani. Hakuna shida kubwa sana, ila jiandae, tunataka kwenda hospitali, nasikia Siwema amelazwa huko. Alisema mzee Makame akijitahidi kuto kumshtua mke wake japo haikusaidia hata kidogo. Unasemaje Baba Mariam? Siwema amekutwa na nini? Naomba uniambie ukweli wala usinifiche. Alipaweka Mama Mariam huku mshtuko wa wazi kabisa ukionekana usoni mwake. Mzee Makame akatulia kwa sekunde kadhaa akitafakari namna ya kumueleza mke wake huyo ili asimshtue na kumuogopesha. Inaonekana jana alikuwa amelewa sana na ameamka anaongea maneno yasiyoeleweka kama vile amechanganyikiwa. Alisema mzee Makame huku akiwa anatoa baibui ya mke wake na kumwekea kitandani kwa maana ya kumsisitiza ajiandae waondoke. Kwa hiyo pombe tunapeleka hospitali, kuna kitu unanificha? Akauliza Mama Mariam kwa sauti yenye mashaka. Kuliko kuendelea kujiuliza uliza hapa huku ukiwa umekaa, ni bora ungeinuka na kujiandaa tuondoke tukamuone Siwema mwenyewe. Alisema mzee Makame, na hapo mke wake akaanza kuvaa. Idi Kiparago sasa alikuwa anaingia eneo la hospitali ya Mnazi Mmoja, akaelekea kwenye maegesho ya magari na kuhifadhi basikeli yake kama alivyofanya asubuhi, kisha kama ameelekea upande wa ugonjwa wa dharura kule ambako alikuwa amekutana na Amina, yani rafiki yake na Siwema. Safari ilipofika alikuta kuna utofauti kidogo, maana zaidi ya ambulance jingine tofauti na ile la mwanzo, pia kulikuwa na gari jingine jeusi Toyota V8 sambamba na wauguzi na madokta kadhaa. Naye akasimama mita kadhaa toka yalipo magari ya watu akijaribu kutazama kama angemwona Amina, akampenyezee zile habari za uongo kwamba Radhia ndiye alikuwa amemfanyia urozi Siwema kwa lengo la kuwafarakanisha na familia wale na kufanya Radhia achukiwe na ndugu zake. Idi alihisi kwamba inaweza kusaidia kumfanya Edgar asimpende kabisa Radhia na kumwacha kabisa, kisha yeye ajichukulie kiulaini. Ila Idi bara. Idi anatazama kwa umakini eneo lenye wauguzi ambao walikuwa wamesimama pembeni ya magari yale mawili. Anaona wakiwa katika pilika pilika kama vile kuna mgonjwa alikuwa anasubiriwa, lakini hakumwona Amina. Idi hakukata tamaa, akaendelea kutazama kwa dakika kadhaa mpaka alipokuwa ameona wauguzi sita waliokuwa wanasukuma kitanda chenye mgonjwa juu yake aliyefungwa kwa mikanda maalum kutoka ndani ya jengo. Kati ya wauguzi wale mmoja wapo alikuwepo Amina, huku madaktari waliokuwa wanafuatia nyuma yake sambamba na watu wengine watano ambao ukiachilia wawili wa kike na wa kiume, huku yule wa kike akiwa amebeba mkoba. Hao walikuwa ni walinzi binafsi. Idi aliwafahamu vyema kabisa wale watu watatu waliokuwa wamebakia. Watu hao walikuwa ni Mama Radhia pamoja na Radhia mwenyewe ambaye alikuwa anatembea ubavuni mwa mpenzi wake Edgar, huku akiwa ameegemeza bega lake kwa kijana huyo mrefu mwenye mwili wa mazoezi. Idi anajihisi kama mwiba mkali wenye ncha ya msumeno ukichoma moyoni mwake na kumfanya akunje sura yake kwa maumivu ya wivu. Yaone kwanza, yanajidai utazani sifa. Anajisemea Idi huku akiwa anatizama pembeni, hakutaka kabisa kuona kile kinachoonekana mbele yake. Jitu linaacha kuoa wanawake wa kwao huko linakuja kuanza kuchukua huku kwetu. Anajisemea Idi kwa sauti yenye chuki na hasira ya wivu, huku sura akiwa ameikunja kwa chuki ya wazi kabisa, akiwa amesahau kuhusu mke wake na kile kilichotokea masaa machache yaliyopita hapa hapa hospitali. Idi akiwa katika wakati mgumu, mara kaliona gari jingine linaingia kwa spidi ya haraka na kwenda kusimama yalipokuwepo magari mengine. Kisha naona wakishuka baba na mama Siwema. Mama Siwema anakimbilia kwenye kitanda hicho alichofungwa Siwema, ambaye sasa walikuwa wanajiandaa kumpakiza kwenye gari huku mzee Makame akifuatia nyuma. Siwema anamuona mama yake na kumtambua. Afadhali mama amefika. Waambiwa nifungue nikato. Mwenzao anawaambia kabisa na hamu ya kuto. Wao wanifunga funga tu kamba hapa. Alalamika Siwema, na hapo mama Siwema akaanza kuangua kilio. Jamani mwanangu umekutwa na nini jamani? Anasema mama Siwema huku anaendelea kuangua kilio. Sasa naona unalia baada ya kunifungia nikamwekea dawa lazia aachane na mume wake. Au unapenda kuona wanavyopendana? Anaongea Siwema ambaye alikuwa anazidi kumtia mama yake uchungu na kuongeza kilio. Maradhi anamsogelea mke mwenzie na kumshika ili asije akaanguka kwa kilio. Jamani muingize ndani ya gari tuanze safari. Alisema Maradhi akiona wazi kwamba Siwema anazidi kukichafua Anachafua hali ya hewa. Hapo wauguzi wanamuingiza Siwema kwenye gari, pia wanaingia wauguzi wawili akiwepo yule mama mtu mzima, huku mzee Makame na wake zake wanaelekea kwenye gari lao, huku Edgar na Radhia wanaelekea kwenye gari lao wakiwa wameshikana. Radhia muda wote alikuwa analia huku amejiegemeza kwa Edgar. Idi anayashuhudia hayo yote, roho inamuuma sana, hasa anapomuona Edgar akiwa anamfungulia mlango Radhia, kisha anamsaidia kushika gauni lake refu wakati akiwa anaingia kwenye gari. Mshenzi, lazima muachane nyewe wachawi nyinyi, anajisemea Idi ambaye moyo wake ulikuwa unamchoma kweli kweli. Idi kiparago, hatari na nusu. Safari inaanza mara moja. Gari la wagonjwa linatangulia bila kupiga king'ora. Gari la mzee Makame linafuata nyuma likimalizia gari la kina Edgar. Ndani ya gari la mzee Makame ambaye yupo na wake zake wawili, mke wake mkubwa anaendelea kulia huku mdogo akijaribu kumbembeleza anyamaze. Kwa hiyo ndio tunaenda kule mlikosema, anauliza mzee Makame. Kabla Maradhi hajajibu, Mama Maria Makame inua shingo yake na kutazama mbele kupitia kioo cha dereva, akaona macho barabara ya bandari na kushika barabara ya shamba. Kwani tunaenda wapi? Anauliza Mama Siwema. Tunaenda kwa mganga Chongo, huko ambako Siwema amekuwa akikutaja taja sana kwamba alikuwa ameenda kuchukua dawa. Anajibu Maradhi, na hapo Mama Siwema anamtazama mume wake. Ina maana ili swala lilitokea mapema na mkanificha? Akauliza Mama Siwema kwa sauti ya mshangao yenye hasira na chukizo ndani yake. Sasa ningefanyaje ikiwa mwenyewe alikuwa ameshindwa kwenda kumuona kutokana na maelezo ya dokta? Alijibu mzee Makame kwa sauti ya upole. Lakini haikusaidia. Kwa hiyo mnajua kilichompata mwanangu mpaka amekuwa hivi, si ndio? Mna uhakika gani kama alikuwa ameenda kuchukua dawa kwa Babu Chongo? Au mnamsingizia mwanangu, si ndio? Alisema Mama Siwema kwa sauti yenye mashaka. Hapo Maradhi na Baba Radhia wakatazamana kama vile walikuwa wanaulizana wajibu nini. Lakini kabla hajapata jibu, Mama Siwema kama amepaza sauti. Nasema nyie wawili, yani wewe mwanamke na huyo Radhia wako, mtaniambia mmemfanya nini Siwema? Haiwezekani ghafla awe hivi. Mna jambo lenu ambalo mmelifanya na leo lazima muumbuke nyie. Alisema Mama Siwema kwa sauti ya juu na yenye ukali. Mwana Mariamu yanamchoma sana Maradhi ambaye anamtazama mume wake, ambaye anamuona mzee Makame akiwa anakunja sura kwa hasira, lakini mke wake mdogo anawahi na kumshika bega akimzuia kufanya au kutamka neno lolote baya. Ni kama inafanikiwa, maana mzee Makame anajishusha kidogo. Kwa hiyo Mama Siwema, unamaanisha Mama Radhia na Radhia wamemfanyia Siwema ushirikina? Anauliza mzee Makame huku anajitahidi kuifanya sauti yake iwe ya taratibu sana. Nini kinashindikana? Kwani sijui kama Mama Radhia ampendi Siwema? Nasema hivi, nikigundua kama Mama Radhia na binti yako mmemfanyia ushirikina mwanangu, ukiendelea kuwepo nyumbani, hey, basi nitahitaji talaka yangu mara moja. Alisema Mama Siwema akionyesha kumaanisha alichokuwa anakisema. Hapo Maradhi akamtazama tena mzee Makame ambaye safari alimtazama mke wake mkubwa kwa macho makali sana, akitumia sekunde kadhaa huku Maradhi akifanya kama alivyokuwa anafanya mwanzo. Yaani alikuwa anabinya bega la mume wake ikiwa ni kumtuliza hasira. Akafanikiwa kama mwanzo. Mzee Makame akatulia kidogo. Sawa mke wangu Mama Mariam, hifadhi ulichokiongea, tungoje mwisho haya. Alisema mzee Makame kwa sauti iliyokuwa imepoa kidogo, japo alionekanika wazi kupania kufanya kitu fulani hivi ambacho ingelikuwa ni adhabu kwa Mama Siwema. Maradhi aliona hilo, jamani mume wangu hupaswi kabisa kwa hivyo. Si unajua Mama Siwema hayupo sawa, lazima ataongea maneno kama hayo kwa sababu ni hasira tu. Alisema Maradhi kwa sauti ya kuwatuliza wawili hawa. Japo haikusaidia kitu. Sikia wewe mnafiki wewe. Mara zote napenda sana kujifanya kama vile mnaonewa, eh? Ona sasa mlichokifanya kwa mtoto wangu. Nasema hivi, kama asipopona na kurudi katika hali yake ya zamani, basi ama zako ama zangu. Alisema Mama Siwema kwa sauti yenye hasira sana. Hapo kila mmoja akawa amekaa kimya na kumwacha Mama Siwema akianza kuangua kilio upya, kiasi cha mzee Makame kujilaumu kumchukua mke wake huyu na kuja naye huku. Bora ningemwacha tu nyumbani, alijiwazia mzee Makame wakati akiendelea na safari kuelekea Donge kwa Babu Chongo. Pale hospitali Idi akiwa amesimama pale pale anawatazama wauguzi na madokta waliokuwa wamesimama kwa vikundi vikundi wakijadiliana jambo. Mara akamwona Amina akiwa anasogea pembeni na kutoa simu yake kisha akaipiga simu. Ili bila kungoja kama ameenda mpaka pale alipokuwa amesimama Amina ambaye alikuwa amesogea pembeni akijitenga na wenzake. Alipomfikia akamsikia anaongea na simu. Huwezi amini mume wangu. Yaani amekuwa chizi kabisa, anaongea mambo ya ajabu ajabu kweli kweli. Alisika Amina ambaye alipomuona Idi akawa ameagana na mtu aliyekuwa anaongea naye. Basi nitakupigia baadaye kidogo, alisema Amina kabla ya kukata simu. Niambia shemeji, kumbe ulirudi tena, alisema Amina huku akaweka simu yake kwenye mfuko wa gauni lake jeupe alilokuwa amevaa. Siwema, kuondoka bila kujua kinachoendelea, si unajua kwamba Siwema ni best yangu, alisema Idi huku akiwa anajiweka katika hali ya huzuni. Ndio hivyo bwana, wanamsafirisha kumpeleka Dar, maana hapa hawajaona ugonjwa wote ule.
Alisema Amina akionyesha kuwa katika hali ya huzuni pia, japo ya kwake ilikaribia kuwa huzuni ya kweli. Hapo wamebugi ase, ni vyema ungempeleka kwa Chongo, alisema Idi bila hata kutegemea, maana ilibakia kidogo tu atoboe siri. Amina nakumbuka kwamba Siwema alikuwa anatamka sana kuhusu huyo mganga maarufu, na pia asubuhi alihisi kwamba Idi alikuwa anafahamu jambo kuhusu tatizo la Siwema. Unamaanisha nini shemeji? Unataka kusema kwamba amelogwa? Akauliza Amina kwa sauti yake yenye mashaka sana. Hapo Idi akatulia kidogo akitafuta njia sahihi ya kuweza kuwasilisha ujumbe wake, maana hakutaka kukosea kama mwanzo. Sikia shemeji, nilitaka nikae kimya, lakini wacha tu nikwambie. Maana ni rafiki wa Siwema na unaweza kumsaidia, alisema Idi kwa sauti yenye kupoa na kujawa na hisia kali sana. Usingejiuliza kama nilichokwenda kuongea ni kweli au ni uongo. Ungeamini kwamba ni kweli tu. Amina akatega sikio kwa makini kumsikiliza Idi kwa amemtazama usoni. Shemeji, ukweli ni kwamba Siwema sio kwa kumpeleka hospitali kama mnavyodhania nyinyi. Wapigie simu wampeleke mganga Chongo. Ningekwambia uambie aliyemchezea, ila kiukweli unaweza kugombanisha Radhia na familia yake yote. Ujinga kweli. Ndio kama ile msikilizaji alichekeshaga TX Dula kwamba mjomba kamkuta TX Dula pale akiwa mdogo mdogo anakomba nyama, afu baadaye kaja pale kalewa. Kaambia mimi aliyekula nyama namjua ila simtaji. Wewe mjomba usiwe na wasiwasi, siwezi kukutaja kabisa. Ndio kama hii. Anakuambiaje Idi? Ila kiukweli unaweza kugomesha tena familia yake yote. Alisema Idi kwa sababu kumejawa na kitu mfano wa busara ambayo kwa mtu anayemfahamu angejua kwamba ni unafiki. Inamshangaza Amina kiasi cha kumwacha mdomo wazi. We, usiniambie shemeji, maana Radhia ndiye ambaye alimfanyia hivyo dadake. Ndio maana muda wote Siwema anamtaja Radhia. Alisema Amina kwa sauti yenye masikitiko na mshangao kweli kweli. Hapo Idi akaona amefanikiwa kilichokuwa amekitaka. Kumbe ulikuwa hujui tabia ya Radhia ya kupenda ushirikina. Wengi wanajua kwamba nilikuwa nimemwacha kwa ajili ya kuto kushika mimba. Hawajui kwamba nilimwacha kwa sababu ya ushirikina. Tena kama unaweza wajulishe mapema kabisa kabla hujachelewa. Alisema Idi akionyesha msisitizo kweli kweli. Bana. Hapo haraka sana bila kungoja hata dakika moja, Amina akawa ametoa simu yake mfukoni na kutafuta namba ya Mama Mariamu, ambaye alipokuwa ameipata akapiga mara moja, na bahati nzuri kwake simu haikuita sana, ikapokelewa na Mama Mariamu mwenyewe. I say, moto utawaka mwaka huu. Wakati huo Ashura na mtoto wake mdogo aliyekuwa na umri wa siku 3 alikuwa nyumbani kwa Aziza, yaani dada yake wa damu, baba mmoja mama mmoja. Ashura alikuwa amejilaza sebuleni kwenye mkeka, pembeni amemlaza Ashirafu kwenye tandiko zuri la watoto, ukamemfunika kwa chandarua maalum ya watoto ili kuzuia wadudu wadogo wadogo na hatari ndogo ndogo zinazoweza kumpata mtoto. Aziza dada wa Ashura alikuwa amekaa pembeni yao pamoja na mtoto wake mdogo aliyekuwa anamshangaa mtoto huyo mchanga. Ashura, kwa sana unaofanya yamalize ili ukaishi na Shabani asije kuumizana, alisema Aziza akionyesha kusisitiza kile alichokuwa anakisema. Lakini dada mwenyewe umeona licha ya vituko vyote lakini wala hataonesha dalili ya kuniacha. Ndio kwanza anazidi kwa kinganizi, alisema Ashura kwa sauti ya kulalamika. Asa nadhani nitafanyaje? Mwisho wa siku hata watu wakijua watakuona kwamba ndio mkorofi. Maana kwa mwanamke kuishi na watu wawili haifai, alisema Aziza akimtaka mdogo wake huyo kufanya kitu sahihi. Safari nitajitahidi nimfanyie makusudi zaidi mpaka atoe talaka mwenyewe, alisema Ashura au Mama Ashraf. Na mimi ukianza tu nitakusaidia. Ngoja aje uone, alisema Aziza akionyesha kumchukia sana Idi. Unadhani atakuja leo? Anaweza kumaliza hata wiki bila kuja, yani toka alipomwona Radhia kwenye TV. Achanganya nini sasa? Alimwacha yeye mwenyewe au ndio wivu wake kama kawaida yake, sio? Alisema Aziza kwa sauti yenye mshangao sana. Idi kwako sio mgeni bwana. Anaweza kuoa hata wanawake 10 mradi awaharibie wenzie. Na sio kwamba tena wapenda au ana uwezo wa kulala nao, hapana, alisema Ashura, na wote wakacheka kwa masikitiko sana. Nasemaje, we mwache aje uone. Leo simbakishi hata kidogo. Lazima na talaka akupatie. Mbona Shani amempatia talaka yake? Alisema Aziza kwa sauti yenye hasira kali, huku kichwani mwake akiamini kwamba lazima Idi angelikuja baada ya kuwakosa kule hospitali. Radhia na Edgar akiwa ndani ya gari nyuma kabisa katika msafara huu wenye magari matatu uliojumuisha gari moja la wagonjwa na magari mawili ya serikali, yaani moja la Ikulu na jingine la ubalozi wa Mbogoland. Muda wote wakiwa njiani, Radhia alionekana kukosa amani kabisa, maana hakujua kwa nini dada yake alikuwa anamtamkia maneno kama yale, tena akiwa katika hali ya kuchanganyikiwa. Kwa hiyo Radhia, unaamini kama maneno ya dada yako ni ya kweli kwamba anakuchukia kiasi cha kutaka kukudhuru?
Akauliza Edgar huku anapapasa kichwa cha mpenzi wake huyo ambaye alikuwa ameegemea kifua chake. Radhia anaanza kukubali kwa kichwa. Wewe unaonaje Edgar? Yaani mtu amechanganyikiwa na bado ananitaja taja tu mimi. Unadhani chuki alionayo ni ya kawaida kweli? Anauliza Radhia kwa sauti iliyokuwa imejawa na huzuni kubwa sana. Na imani itabadilika. Siona jana alikuambia kwamba anataka kuja kukupikia. Alisema Edgar kwa sauti ya kubembeleza. Sidhani kama alikuwa anakuja kwa moyo safi. Kwani kusikia aliposema kwamba alikuwa anakuja ili niwekee dawa kwenye chakula ili niachane na wewe. Alisema Radhia ambaye huzuni yake ilikuwa ni ya kiwango cha juu sana. Usijali mama. Nadhani unafahamu kwamba hayupo sawa. Yale anayoyaongea hata yeye mwenyewe hayajui. Alisema Edgar kwa sauti ya kubembeleza. Wakati huo mlinzi wake na dereva alikuwa ako kimya kabisa. Muda wote Jasmine, yani mlinzi wa Radhia, alikuwa ameshikilia ule mkoba wa Siwema. Wakati akaendelea kwenye gari la kina Edgar, huko mbele kabisa kwenye gari la wagonjwa, Siwema bado alikuwa akiendelea kuomba aachiliwe akanyanduliwe, kwa madai ya kwamba alikuwa anasikia hamu ya kunyanduliwa kupita kiasi. Wakati huo huo ndani ya gari la katikati, yani nyuma ya gari la wagonjwa ambalo lilikuwa limebeba watu watano, yani dereva, msaidizi wa mzee Makame na mzee Makame mwenyewe, alikuwa ameambatana na wake zake wawili. Ukimya ulikuwa umetawala kwa muda mrefu, kila mmoja ni kama alikuwa akitafakari juu ya mambo yaliyokuwa yanatokea kwenye familia yao. Na ndio wakati ambao Mama Siwema alikuwa amesikia simu yake inaita. Alipotazama ilikuwa namba gani. Hakushangaa sana wala kujizuia kupokea simu, anatoka alipobadili simu baada ya kununua hii mpya. Namba nyingi zilitoweka na sasa zinakuja bila majina. Halo, asalamu alaikum. Alisalimia Mama Siwema ambaye alikuwa amekaa karibu kabisa na mume wake. Japo alikuwa ameegemea upande wa mlango kwa maana hakutaka kumwegemea mume wake, akionyesha chuki. Asalamu alaikum mama. Mimi Amina rafiki yake na Siwema hapa. Ilisikia sauti toka upande wa pili wa simu. Ndio mwanangu, tulikuacha hospitali, alisema Mama Siwema. Ni kweli mama, nimepiga kukuambia kwamba msimpeleke Siwema Dar es Salaam, maana hilo tatizo sio la hospitali. Mpelekeni kwa Babu Chongo, anaweza kupona. Ilisikika sauti yake kutokea upande wa pili wa simu. Mama Siwema akamtazama mume wake ambaye anaonekana akiwa ametazama mbele kama vile hakuwa anafuatilia maongezi yake. Kwa nini unasema hivyo mwanangu? Akauliza Mama Siwema huku akimtazama Maradhi ambaye alionekanika alikuwa anatizama nyumba za pembeni ya barabara kupitia kioo cha mlango wake. Kwa kweli mama, sipendi kugombanisha familia yenu, ila kwa ajili ya rafiki yangu wacha nikwambie tu kweli. Kusikia hivyo Mama Siwema akawa ameshtuka kidogo na kuwatizama tena mume wake, lakini anamuona hana habari yoyote, yupo busy tu anatizama mbele ambako linaonekanika gari la wagonjwa likiwa linachochona kuelekea Donge. Niambie tu mwanangu, hata usiwe na wasiwasi, alisema Mama Siwema. Na hapo ndipo mzee Makame na mke mdogo, yani Mama Radhia, wakamtizama Mama Siwema kwa maana alivutiwa na maneno yake. Mama, yani huwezi amini, ni Radhia endelee mfanyie hivyo mwenzie. Si unajua hao wawili hawapatani. Kabla Amina hajamaliza kuongea tayari Mama Siwema alishamdaka. Yaani nilikuwa nahisi hivyo hivyo, nashukuru sana mwanangu, alisema Mama Siwema na kukata simu. Mwaka huu lazima patachimbika, na nikibaini kwamba ni kweli ama zako ama zangu, alisema Mama Siwema ambaye japo hakumtaja mtu lakini maneno yake yalionyesha wazi kabisa alikuwa amemlenga Mama Radhia. Mama Siwema, kwa umri wako haupaswi kukataza kitu mara mbili mbili. Nimesema kaa kimya, alisema mzee Makame kwa sauti ya chini lakini yenye ukali sana. Siwezi kukaa kimya mpaka huyu mwanamke aondoke kwenye maisha yetu. Haiwezekani kila siku nazuka jambo kwa wanangu, kama sio uchawi ni nini? Anasema Mama Siwema kwa sauti ya ukali sana. Nasema sawa. Mzee Makame anajikaza kwa kiasi fulani na mtazama mke wake. Sijui utafanyaje ili Radhia asisikie maneno haya, anauliza mzee Makame kwa sauti yenye kupoa. Wala usiwe na shaka mume wangu, Radhia amezoea masimango na kutangaziwa uzushi wa uongo sana mara nyingi mno, alijibu Radhia kwa sauti yenye kupoa pia. Wakati huo gari la mbele linaacha barabara kuu na kuchepukia barabara moja ya vumbi inayoingia mashambani, huku akianza kuziacha nyumba za barabarani na kuanza kuzipita nyumba moja moja. Hata mwendo wa magari pia ulipungua. Unaona bana. Dakika 5 baadaye tayari walikuwa wameshaziacha nyumba zote na kuingia ile mashamba minazi ambayo walikuwa wametembea nayo kwa mwendo wa nusu kilomita hivi, mpaka walipofika kwenye eneo lenyewe likiwa na watu wengi sana waliokuwa wanasubiri kupata huduma ya Babu Chongo, kwa maana tayari walikuwa wameshafika kwa mganga. Kwa mganga huyo maarufu aliyekosa chembe ya huruma. Magari yanasimama na haraka sana, watu wanashuka kutoka kwenye magari wakiambatana na mgonjwa ambaye alikuwa amefungwa kwenye kitanda cha wagonjwa na kuanza kuelekea kwenye kibanda cha udongo, huku mzee Makame na Edgar wakiwa wanasaidiana na nesi mama mtu mzima yule kuomba kwa wangojea wengine kwamba wanaomba wawatangulie kumuona mganga kwa sababu mgonjwa wao alikuwa na hali mbaya sana. Bahati nzuri wenzao wanatambua shida yao Na wanaokubalia waingie tu ndani kwa mganga, lakini kwa kuwasubiria wale ambao walikuwepo ndani, yani kwenye kibanda cha mganga kutoka nje, baada ya kumalizana na mganga Chongo. Masaa mawili baadaye Siwema alikuwa ameingizwa ndani ya banda la Babu Chongo akiwa na mama yake na mzee Makame, huku wengine wakiwa wamebakia nje, lakini Babu Chongo anapomwona tu anabadilika na kuwa kama mtu aliyekuwa amepandwa na mapepo. Mara ghafla alianza kunguruma kama simba. Grrr, simameni hapo hapo. Waiteni wengine mliokuja nao, alisema mganga Chongo kwa sauti nzito tofauti na ile ambayo ilikuwa imezoeleka. Hapo mzee Makame akawa ametoka nje na kuwaita wengine, yaani na familia pekee ukiachilia Mama Radhia na Radhia. Pia mzee Makame alikuwa anamtaka Edgar pia aingie ndani ya kibanda hicho cha mganga. Baba, naomba nawe pia uingie kama wanaume wawili, alisema mzee Makame akimtaka Edgar kuingia ndani pamoja nao. Edgar mwanzo alikuwa anataka kukataa, lakini kwa kuona kuna umuhimu wa kuwa karibu na mke wake, yani Radhia, pia kwa kutamani kuona jinsi mambo ya uganga jinsi yanavyokuwa, akaingia ndani pamoja nao, huku Mama Radhia akiwa amebeba mkoba wa Siwema ambao ni kama hawakujali sana wala hata kuutilia maanani. Lakini tena baadaye tayari wote walikuwepo ndani ya kibanda cha mganga, huku Siwema akiwa amefungwa kamba. Sasa alikuwa amezibwa mdomo ili asiendelee kutamka maneno yake ya aibu. Mganga Chongo ambaye bado alikuwa katika hali ya kupandisha maruhani, anachukua kitu fulani hivi kama mkia wa ng'ombe na kuchovya kwenye maji fulani hivi, kisha anaanza kuongea maneno fulani hivi ajabu ajabu, maneno ambayo hata wakina mzee Makame hawakuyaelewa, kwa maana hayakutambuliwa ni lugha gani. Ukiwa na kukunguta mkia ule wa Siwema akifanya hivyo kwa kurudia rudia na kuendelea kuongea maneno yake yale yale ambayo haeleweki, mpaka pale Siwema alipokuwa ameanza kutulia na kuonekanika kupunguza vurugu. Mfungueni kamba, alisema Babu Chongo kwa sauti ile ile nzito, huku akiwa anasitisha kidogo kumwaga maji, lakini bado anaendelea kuongea. Edgar na mzee Makame kama amemfungua kamba Siwema ambaye bado licha ya kufunguliwa kamba zote lakini hakuonesha vurugu yoyote ile wala hata kuongea maneno kama ya mwanzo. Kwa kifupi, Siwema alikuwa ametulia kama zezeta. Wakati huo ndani kila mmoja alikuwa anawaza jambo lake. Wakati Maradhi na Radhia walikuwa wanawaza kama mzee Makame kwamba Siwema apone na kueleza kilichomsibu, huku Edgar alikuwa anashangaa kwa kuona imani zinavyoweza kufanya kazi. Tofauti na mama Siwema ambaye alikuwa ametulia tu anatizama mganga alichokuwa anafanya mambo yake, huku kichwani mwake akiwa anawaza na kusubiri kwa hamu jinsi mganga atakavyomtaja Radhia au mama yake kwamba ndio waliokuwa wamemchawia binti yake. Babu Chongo akaendelea kukunguta ule mkia wa ng'ombe kwa Siwema, lakini ghafla akaacha kufanya vile na kuanza kunguruma. Grrr, grrr, ni kosa kubwa sana. Huyu binti amefanya kosa kubwa sana, alisikia Babu Chongo akiwa anaongea kwa sauti ya kunguruma. Hapo kila mmoja kama ametega sikio kwa umakini sana. Amefanya kosa kubwa sana. Amefanya kosa kubwa sana. Amefanya kosa kubwa sana. Ameshika dawa akiwa mchafu, alisema Babu Chongo kwa sauti ile ile. Dawa haikuwa ya kwake, ilikuwa ya mtu mwingine, alisema Babu Chongo ambaye sasa alianza kuwatizama wote mle ndani, mmoja baada ya mwingine, mpaka macho yake alipokuwa amekwama kwa Radhia. Ni wewe hapo, alisema Babu Chongo kwa sauti yenye mingurumo isiyokuwa ya kawaida. Ukimtazama Radhia alikuwa amekaa na Edgar, Radhia aliingiwa na uoga mkubwa sana, akajibanza ubavuni mwa Edgar ambaye anamshika vyema mke wake. Ngoja msikilizaji, muda umenishia msikilizaji. Ni hivi, ukweli natamani kuendelea msikilizaji kwa sababu imeninogea mno simulizi tamu sana bana. Lakini muda ndio umenishia. Dakika nilizopewa na Simulizi Mix zimefika mwisho. Lakini nikutie moyo tu kwamba kutakuwa na sehemu ya 6 na tutaweza kuendelea na jambo hili hili ambalo tulikuwa nalo mara hapa. Tupata kujua nini alichokisema mganga. Maana hapo anaonyesha kama vile Radhia ndo alikuwa amefanya hilo jambo. Kwa sababu anambia dawa ilikuwa ni ya kwako lakini ikashika akiwa mchafu, kashika dawa ambayo si ya kwake, dawa ilikuwa ya kwako hapo Radhia. Bana we, kama namuona Mama Maria anavyotamani kuruka hapo, asema niliwaambia mimi, niliwaambia kwamba mchawi ni Radhia, kamloga mwanangu. Ngoja tuone msikilizaji katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu Asali Haitiwi Kidole. Mambo ni mengi, muda mchache, lakini burudani lazima iendelee. Hapa ni Simulizi Mix msikilizaji, director niko nyuma ya mic S Mix up ndio unakuwa unaipata sehemu ya 6 na ya 7 sasa hivi. Sawa Au WhatsApp 0677062012 unaipata na unapata majibu sasa hivi ya kilichojiri hapo nyumbani kwa mganga katika kilingi cha mganga. Tukutane katika sehemu hiyo ya 6 ili kuendelea na simulizi yetu msimu wa pili. Bye bye.